Pyare mzigo poa kutoka kwa Solid Ground Family na track inaitwa Bush Party, moja kati ya track kidosho kabisa kutokea kundi hilo ambalo pia lina alama yake kwenye lamara ya Bongo Flava Tanzania. Imekaa sheshe le kinoma noma. Mimi naitwa Chris B wa Ebony FM na asante sana kwa kuichagua Ebony FM na kuendelea kuhisi tofauti na Ebony FM kama kawaida dawi. Na leo tunakwenda kupiga story na crew member wa Solid Ground Family ambaye anakwenda kwa jina la HAMAGUY ambaye yuko sheshe le kinoma noma round hii hapa kutujuza pia ujio wa track yao mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Woyo, au sio? Eh bana, ni aje inakuaje wana kitaa, mashabiki wote wa Solid Ground Family, are you ready? Uko tayari pia kungoja mzigo wao mpya kabisa ambao kwa mara ya kwanza kabisa kama exclusive utaanza kusikiliza hapa kupitia The Splash ya Ebony FM. So ka mkao wa kula kungoja kuisikiliza hiyo track kidosho kabisa kabisa. Niko tayari kupiga story na HAMAGUY na tunafahamu fika kwamba tumeondokewa na mwanamuziki ambaye anaitwa Mandojo. Ulimfahamu vipi mwanamuziki huyo HAMAGUY?
Mambo vipi, mambo vipi? Kwa jina naitwa Hamadi Ramadhani Digalu, kwa jina la kisanii Hamaguy, Hamaguy kutoka katika kundi la Solid Ground Family Mabible. Ndo lilikuwa chimbuko letu hapo zamani. Na jana tumepata na msiba, ndugu yetu Mandojo ametutoka. Kabla hapo lakini tulikuwa tuna msiba mamake Belle 9 ambaye tumefanikiwa kumzika juzi, lakini jana pia tumepata pigo lingine la mwenzetu kabisa Mandojo. Mandojo kwa mimi nilivyokuwa namfahamu, ingawa sijakutana naye mara nyingi, lakini katika matamasha ambayo nimekutana naye, nimekaa naye katika hatua, ni mtu ambaye kwanza sijaona kuwa ana vurugu, yani ni mtu poa, ni mtu peace, yani ni mtu sijui nielezeje, yani ni mtu ambaye anapenda amani. Lakini sasa sijui kilichomkuta kipi, kwa sababu kila mtu analeta stori zake, mara hiki mara kile, lakini uzuri jeshi la polisi lipo litafanya uchunguzi wake. Lakini kila mwanamuziki, kila msanii, kila mwanatasnia, yani kuanzia michezo, miagizo, raia wa kawaida tu ambao sio wanamuziki, washabiki wote wameguswa na wameumizwa sana aina ya kifo chake. Ni kifo ambacho ni kama cha kinyama, maana naambiwa ameshambuliwa kama mwizi, inavyosemekana wamemwitia mwizi, lakini ni habari ambazo tumezipata bado hatujazithibitisha. Ila kifo chake kiukweli kila mtu kimemgusa sana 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 sana.
Okay, huyo ni mwanetu ambaye anaitwa HAMAGUY kutoka Solid Ground Family, ambapo pia kwa siku ya leo kwa mara ya kwanza nimekudela pale awali kwamba utapata nafasi ya kuweza kusikiliza track yao mpya kabisa. E bana, tudale kuhusiana na ujio wenu wa track ambayo inaitwa Woyo. Kwa nini imekuwa kwa sasa HAMAGUY?
Solid Ground Family tulipotea muda mrefu sana, na kutokana na majukumu tu ya kimaisha, kikazi, unakuta mwingine uko Shinyanga, mwingine yuko labda Dodoma, mwingine labda unakuta ameenda South, mara mwingine, yani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo lakini sasa hivi tumebahatika, tumekutana wote wanne ambao ni HAMAGUY, mimi, kuna Master V, kuna GZ na kuna Big Black. Sasa wote tumekutana, tumetengeneza ngoma moja. Tumerekodi ngoma nyingi kwa wakati tofauti tofauti kwa sababu tulikuwa tunatumia na data, lakini kwa sasa hivi tunakuja na ujio, nyimbo inaitwa Woyo. Woyo ni nyimbo ambayo iko katika maadhi ya kisasa hivi ya wanasema mapiano. Kwa hiyo ni kama tunasherehekea, ni mtu ambaye amepata zake hela, lakini katika hela alizopata aidha za mshahara, aidha za kazi zake alizokuwa anafanya, lakini sasa alipopata tu zile hela akakumbuka kulipa madeni yake ambayo anadaiwa mtaani. Unaweza kukuta kwa mangi anadaiwa hiki mara pale, mara anadaiwa hela ya pombe, mara hela ya nini, labda hela ya shule mtoto wake au ya nini. Kwa hiyo baada ya kulipa madeni yote, alichobaki nacho mfukoni, alibaki tu na hela yake ya kodi mfukoni na hela ambayo ya kufanya matumizi. Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa anaenda kwenye starehe, anawaita watu, wanaanza kusherehekea kwa pamoja. Kwa hiyo woyo ni shangwe tu, woyo woyo woyo, sema woyo, sema woyo woyo woyo, yani ile watu wanashangilia kwa shangwe na kula bata. Lakini mwisho wa siku jamaa amekula bata mpaka dakika ya mwisho katika mishale ya saa 8 saa 9 usiku hela imekata. Matokeo yake kuna hela ameweka pembeni kwa ajili ya kulipa kodi, alikuwa hajamalizana mwenye nyumba yake, nayo akawa ameitumia. Hapo hapo tena huyo mtu akatokea kwenda kuweka bondi simu yake kwenye kaunta pale. Anamwambia kaunta, bwana nakuwekea simu bondi, nikopeshe watu tuendelee kunywa. Kwa ni nyimbo tu ya furaha, lakini ni nyimbo ambayo inaonyesha kwamba mtu amefanya starehe mpaka hela yake ya mwisho ameimaliza. Kwa hiyo pia inafundisha kwamba labda wakati mwingine kama una hela yako ya kodi, umelipa madeni yako, kuna hela zingine muhimu zitenge kwanza nyumbani, afu ndo uende kwenye starehe, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye starehe ukajikuta unatumia mpaka hela ya ziada kabisa ambayo hujawahi kuitegemea, kwa sababu kama pombe, starehe ni kitu ambacho kadri muda unavyokwenda ile vibe unavyoipata ndo unavyojikuta unatumia tu mpaka hela ikiisha ndo unajiona kwamba da, hapa kweli labda ndo starehe imeisha. Kwa hiyo ndo hivyo.
Yes, lakini HAMAGUY, wapo watu ambao wanadai kwamba ukimya wenu ulikuwa unasababishwa na mgawanyo wa kimaslahi. Hii iko vipi HAMAGUY?
Hapana, tumekaa kimya muda mrefu, sio kutokana na mgawanyiko wa kazi, kwa sababu sasa hivi hata hivyo ni kwamba tunaweza kutumia na data, lakini pia tumerekodi muda mrefu sana. Tumerekodi ndani ya miaka 10. Yaani kuna nyimbo tumezirekodi zinaenda na wakati mpaka zinapoteza wakati wake, zinaenda na wakati mpaka zinapoteza wakati wake, mpaka hii tukasema bwana, sasa hivi tumerekodi lazima iende, kwa sababu tuna nyimbo nyingi, hata album mbili zinaweza zikafika ziko ndani na zimeisha kabisa. Lakini tukisikiliza na upepo wa game tuna ngoma ilikuwa kwa wakati ule, kwa wakati huu hatuwezi kwenda nao kwenye ushindani. Kwa hiyo ndo hicho, lakini kuwa mbali pia sio sababu, kwa sababu tuko tunarekodi, tunatumia na data studio tofauti, tunatumia na data tunarekodi.
Okay. Bwana mkubwa, ngoma za mwanzo kama vile Bush Party, Happy Birthday na nyinginezo, imetajwa kwamba imekuwa ikiwapa mtihani mkubwa sana kuzifunika ngoma hizo. Unadhani ni kwa nini?
Hapana, kwa sababu kama unakumbuka tulianza na Asumani akishalewa, Asumani akishalewa, ikaja Baba Jeni, ikaja Mechi Kali, ngoma kali sana, afu ikaja Bush Party. Kwa hiyo baada ya Bush Party tulipotea. Kwa hatuhofii kutoa ngoma kwa sababu ya ngoma fulani ilikuwa kubwa. Sisi kila ngoma tunaotoa kwetu ni hit. Na ndio maana tulipokuja tena mwaka 2012 tukaja na nini Happy Birthday, na ngoma naye ikawa kubwa. Kwa hiyo ni vile tu kwamba tuko mbali naye inachangia, lakini tujapokuwa tunarekodi, lakini sasa kinachochangia leo pia umbali. Unajua zamani tulikuwa tunasoma shule, tunakaa nyumbani, kwa hiyo tunaamka tuko pamoja, tukishatoka shule tumerudi maskani tunakaa pamoja, kila kitu tunafanya pamoja. Kwa hiyo sasa hivi tuko mbali mbali, na wakati tunabaki tunawasiliana kwenye simu, wakati tunakutana wakati mwingine likizo nini, ndio hicho. Lakini hatuogopi ukubwa wa ngoma yetu. Sisi ngoma tumezitengeneza wenyewe na tunajua kwamba tuje vipi. Kwa mfano kama sasa hivi tumekuja na mapiano ambayo ni ya vijana, ingawa mapiano sisi tushaifanya karibia miaka 5 6 10, ngoma ziko ndani. Ni bado tumeona mapiano ni mziki ambao upo sana kwenye playlist nyingi, unakutana nazo inagongwa sana mapiano. Kwa hiyo tumewaleta kwenye mapiano tuoneshe kwamba hata sisi pia tunaweza. Yaani kwa mfano hiyo huyo ukisikia huwezi kujua kama sisi ndio tuliimbaga labda Bush Party zamani, tuliimbaga Asumani, jinsi tulivyobadilika humo ndani.
Okay. Imekaa sheshe HAMAGUY. Bana, bado naendelea kutengeneza urafiki na HAMAGUY kutoka Solid Ground Family, ambapo pia kwa siku ya leo kama exclusive upendeleo tumepewa wa kuweza kuisikiliza ngoma yao ya Woyo kwa mara ya kwanza kupitia The Splash ya EBONY FM. Imekaa sheshe ile kinoma noma, lakini iko dhana kwamba wanamuziki wa kongwe kwenye game la muziki wa kizazi kipya hawapewi heshima stahiki. Vipi kwenu hii ikoje? Unadhani kwa nini pia?
Sisi tuna nyimbo nyingi. Ni kweli bwana, Wakongo hatupewi heshima yetu. Mara nyingi tunakumbukwa mtu akiwa na interview za kukuuliza vitu vya zamani ndio mtu anakupigia simu, lakini Wakongo wengi wanatoa ngoma zao, ngoma zao zinakuwa hazipokelewi kwa vile, kwa sababu unajua upokeaji unaanza na mwenyewe DJ ama mtangazaji, media ndio unaanza na kupokea ngoma ya mwanamuziki wa zamani mkongwe. Wewe ukishaipiga kila siku, basi washabiki nao watakuwa wataisikiza, wataipenda, kwa sababu vizazi vyetu sisi unakuta vingi vishaoa, wengi wamekufa, washakuwa na majukumu, ni miaka mingi imepita, karibia miaka 20 watu kwenye game. Umeona, maana tumeanza 99 mpaka sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta vile vizazi vilikuwa vinatupenda sisi kipindi kile, labda unakuta sasa hivi vishakuwa na majukumu mengine. Kwa tunapokuja upya kwenye game sasa, inabidi sasa hao mapresenter sasa hivi watutambulishe kwamba bwana, hawa ni brother zenu walifanya kitu hichi, sasa hivi wamekuja na hichi, na wakipe kipaumbele. Hizo support mimi nadhani ndo zinakosekana mpaka unakuta wakongwe kama inakuwa ngumu sana kupenya, lakini pia mitandao ndio imeshika kasi sana sasa hivi. Unakuta Instagram, TikTok, nini, YouTube ndio sasa unakuta followers. Sasa hivi watu mpaka wakufollow, labda unafanya kitu kwa fulani au unafanya kazi yako nzuri fulani, ndio unakuta unapata followers. Sasa kipindi kile sisi kwa hakuna mtandao, hakuna Facebook, hakuna WhatsApp, hakuna TikTok, umeona? Kwa washabiki tulikuwa tunao, lakini sio kwenye mtandao, mpaka kukutana nao kwenye maukumbi sehemu zingine zingine. Sasa tulikosa wafuasi wale kuweka pamoja kama wenzetu sasa hivi, na ndio maana wenzetu sasa hivi wanatoboa. Unakuta mtu ana followers mpaka milioni 10, milioni 15, amna mtu ana milioni 2. Akitoa nyimbo yake watu wataiona tu, hata kama haijapigwa redioni. Zamani sisi tunategemea sana redio, siku hizi watu wanategemea sana mitandao.
Okay, tathmini yako ikoje sasa hivi? Wanamuziki wengi sana wamekuwa wakiachia albamu zao, na wewe ulisha kuwepo pamoja na crew nzima ya Solid Ground Family kwenye kile kizazi ambacho mlikuwa mnatoa albamu alafu baadaye mkaamua kuachana na masuala ya albamu. Vipi, inavutia sasa hivi kuachia albamu au ikoje HAMAGUY?
Sisi tuna nyimbo nyingi. Albamu ni biashara. Mtu akisema bwana tunataka albamu, basi tutaangalia ngoma zetu, tutamsikilizisha, akiridhika nazo tutakofanya albamu, hajaridhika nazo tunarudi tena studio tunafanya album. Tunaweza kufanya album, lakini sasa tunaangalia muda utakaofanya hiyo album, gharama utazotumia zinakuwa kwa nani, gharama za kwako, za huyo mtu ambaye anawaambia, muda nini na kadhalika. Hii kama biashara nzuri, unajua kabisa tunaweza kuipambania album afu kaja kuuza kwa bei nzuri. Sisi tunafanya album, lakini kwa sasa hivi sasa album yenyewe kuiuza inakuwa ngumu kupata hela unayoitaka, kutokana kwamba muziki wenyewe sasa hivi unakuta Watu wanafuatiana tu kwenye magrupu, mtu anapata mziki. Sasa unakuta albamu mtu anaitoa labda leo, kesho kila mtu anayo na umeipata bure. Ni hayo tu, ni HAMAGUY kutoka Solid Ground Family, pamoja sana Chris B, Ebony FM, aye.
Oh yeah, bana imekaa sheshe kinoma noma, anaitwa HAMAGUY kutoka Solid Ground Family, ambapo nimekudele kwamba leo tumepewa upendeleo wa hali ya juu kabisa kupitia The Splash ya Ebony FM. So HAMAGUY, tumalize utata utatani.
HAMAGUY kutoka Solid Ground Family. E bana, naitambulisha ngoma kwenu inaitwa Woyo kutoka kwetu Solid Ground Family. Ai, ngoma ilitakiwa itoke kwenye Jumatano mpaka Ijumaa, lakini kwa uspecial wenu watu wa Ebony FM kupitia ndugu yangu kaka Chris B, hii ngoma nimeona niachie leo. Kwa kwenu kwa mara ya kwanza itasikika leo kwenu, na hata kwenye YouTube wapi hatujaiachia kokote kwenye mitandao aina yote, imeanza kusikika hapa leo.
Yes, bana, tuna kila sababu ya kusema asante sana kwa upendeleo huu. Kazi njema sana HAMAGUY. Umetisha kinoma noma. Unaitwa Solid Ground Family na track inaitwa Woyo.